About chemistry. Yani kuna baadhi ya muda kwenye football ndio tunahitaji muunganiko, lakini kwa top players wakati mwingine wachezaji ambao wanakuja moja kwa moja na wanakuonesha kitu kutokana na enga ambayo amekuwa nayo, ubora ambao amekuwa nao, lakini pia uzoefu wa michezo mikubwa na wakiwa na malengo makubwa ya kuhitaji kupata matokeo haswa katika sehemu ambazo wewe utarajii. Siku ya leo dhidi ya Simba, Young Africans wamecheza vizuri sana. Kuna wakati tactically Young Africans walikuwa wanaamua Simba wacheze kwa spidi gani. Kuna wakati walikuwa wanaamua Simba watembee, kuna wakati walikuwa wanaamua Simba wakimbie kwa style ambayo Young Africans walikuwa wanaitumia. Ugumu wa mchezo ambao Young Africans wameutengeneza kwanza kuelekea kwenye mchezo, mwalimu Nabi alijua ubora wa Simba ni Shomari Kapombe, Mohamed Hussein kukimbia overlapping fullbacks kutokea pembeni. Mwalimu alitengeneza approach nzuri sana, Kibwana Shomari katika eneo la kushoto, Juma Shaban, Soda Bemba eneo la kulia. Lakini unawafanya vipi hao wasikimbie, wasi overlap Shomari na Mohamed Hussein? Mwalimu alikuja kumleta, alimuingiza Farid Musa. Farid aliingia kwa mission maalum ya kucheza na Shomari Kapombe ili asiweze kuvuka juu ya mstari kutokana na kasi ambayo Faridi amekuwa nayo. Hii ni sehemu ya kwanza kuivunja Simba kwenye eneo la kulia ambapo yuko Shomari Kapombe. Eneo la kushoto yuko Mohamed Hussein, sehemu ambayo alikuwa anacheza Jesus Moloko, mmoja kati ya winga ambaye ana kasi sana, ni type ile ya Tuisila Kisinda. Kwa hiyo hivi vyote ambavyo walikuwa wamevifanya mwalimu ni kwanza kuiondoa Simba kwenye norm yao, kwenye tradition ya kucheza wakiwa na overlapping fullbacks. Katikati mwa uwanja, sehemu nyingine ambayo mwalimu wa Yanga alifanya kazi nzuri sana. Khalid Aucho na Yannick Bangala walikuwa viungo wawili wakabaji wa klabu ya Yanga, viungo ambao walifanya kazi nzuri sana. Faisal Salum alipewa free role, ni Fei ambaye leo alicheza kama Fei wa Zanzibar Heroes, ambaye chini alikuwa na Mohamed Banka, alikuwa Mohamed Isa Banka, alikuwa na Mudathir Yahya, alikuwa na Abdulaziz Makame. Siku ya leo alikuwa free kucheza vile ambavyo anataka. Kwa hiyo katika eneo la midfield Simba pia walikuwa na struggle sana kumpelekea Tadeo Lwanga kufanya makosa mengi binafsi ambayo alikuwa yanaigharimu timu. Turning point ya mchezo Priska ni moment. Young Africans walishinda bao walilolifunga, wanasema ni moment of brilliance ambayo alikuwa nayo Fiston Mayele. Tazama namna ambavyo Farid Musa alikuwa anatembea na mpira, Mayele was on way, the ball on way, the man was on position. Katika eneo la tukio Fiston Mayele alikuwa amefika. Tazama namna ambavyo amefunga. Kulikuwa na Shomari Kapombe katika eneo lile Priska. Wazungu wanasema no touch, no receiving ball, ambaye akautap moja kwa moja kwenye wavu wa Simba. Kiasi ambacho Priska, ukiwa na striker ambaye bado hana uzoefu mkubwa, ukiwa na striker ambaye hana class kama ya Fiston Kalala Mayele, manake alikuwa na uwezo wa kukosa lile bao kutokana na Shomari Kapombe alikuwa katika eneo lile. Aliona, alisoma move vizuri, aliliona goli zima, alimuona Shomari Kapombe. Hakuhitaji kutuliza mpira, alichokifanya ni kutap na kuhesabu bao kwa Young Africans. Ni moment of brilliance, na nafikiri ni kitu ambacho kikaubadili mchezo mzima. Walicheza vizuri sana Young Africans, na mimi binafsi nafikiri siku ya leo hawakucheza vizuri pekee, wamecheza na wamepata matokeo mazuri kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza. Class, class na quality kila sehemu ndio imewapa ushindi Young Africans siku ya leo.
Edgar, ukiangalia comments na maoni mengi ya wadau wa Simba, wengi lawama zao ni kama wanazipeleka kwa Chris Mutshimba Mugalu ambaye wanaamini kwamba kuna baadhi ya nafasi alizipata na kushindwa kuzitumia, lakini Mugalu huyo huyo leo alipewa kile ambacho alistahili kuweza kuisaidia timu kupata matokeo.
Bila shaka nafasi nyingi za wazi, na imekuwa ni kawaida yake, wakati mwingine ushtuki kwa namna ambavyo anakosa magoli, lakini zaidi unamshangaa kwamba mchezaji wa aina yake, mchezaji mkubwa, anapaswa pia kuibuka katika mechi kubwa kama hizi na kuamua matokeo. Clear chances zaidi ya mbili ambazo alikuwa anapaswa kuweka mpira kambani, lakini kama kawaida yake anakosa utulivu, anakosa umakini na wamenyima Simba kuweza kupata goli la kusawazisha ama magoli ya kuibuka na ushindi katika mechi hii ya leo. Ukiacha performance ya timu kama timu, lakini yeye lazima lawama ziende kwake kwa sababu alikuwa na clear chances za kuweza kuipatia Simba goli ama magoli. Sasa ukija vice versa imekuja kwa Fiston Mayele, a very clear chance ilikuwa ni moja kwake, na ameonyesha yeye ni mchezaji wa aina gani. Anafunga goli katika mazingira ambayo sio Aisha alitegemea, sio Kapombe Ambaye ndo alikuwa anakuja kumfanyia block, angetegemea wala Wawa, ambaye tena Wawa alienda kumsaidia Kapombe kama unakumbuka, kwa sababu Kapombe mechi hizi mbili tatu mbona ana struggle sana upande wake wa kulia.
Wala Wawa. Sahihi kabisa.
Inawezekana fatigue, amesha knock, anahitaji muda wa kupumzika, aje mtu mwingine katika nafasi yake, kwa sababu akipanda ni mgumu sana kurudi kusaidia ulinzi, na nimeona mara mbili tatu wao wanakwenda kumfanyia coverage, na coverage ambayo alikwenda kumfanyia kutokana na mpira ambao ulikuwa umepigwa na Diarra ndio ambao kaja kuzua goli. Pasi nzuri sana ya Farid Musa kwenda kwa Mayele. Ulikuwa unaweza kutegemea kama Farid angeweza kutoa pasi kama ile, kwa sababu alivyokuwa anakimbia mikimbio yake ilikuwa anautazama uwanja kwa maana ya upande wa kulia wa Yanga walikuwa wanashambulia ambao una Jesus Moloko pamoja na Shaban Juma, lakini angalia alivyouacha ule mpira, angalia speed ya Mayele katika kufunga lile goli. Hakukuwa na touch yoyote zaidi ya ilikuwa nafikiri alikuwa tayari asha anticipate mpira anaopeleka wapi. Kwa hiyo ilikuwa inaachwa pass, anapiga shuti, goli ambalo limewapa Yanga ushindi.
Pengine eneo la kati la Nabi watatu Aucho, Faisal pamoja na Bangala ndio eneo ambalo limeuamua mchezo huu
Inawezekana ikawa hivyo, lakini nasifu sana mbinu za Nabi, lakini namsifu sana goalkeeper wao Diarra. Ukiangalia kulikuwa kuna mlundikano wa wachezaji wengi katika eneo la midfield. Unaangalia Yanga wana Faisal, wana Aucho, wana Bangala. Unaangalia Simba wana Kanuti, wana Rali, wana Tadeo Lwanga. Kwa hiyo ilikuwa inahitajika akili ya ziada ya kuswitch uwanja. Na mtu pekee ambaye nilikuwa naona alikuwa na jicho hilo alikuwa ni goalkeeper wa Diarra. Mipira kama mitatu alikuwa akipata kwa anacheza kama sweeper. Yaani mashambulizi alikuwa anaanzisha yeye. Mipira kama mitatu kabla ya goli alikuwa anaipiga kuipeleka pembeni. Kwa sababu gani? Kwa sababu Farid ana speed, alafu Jesus ana speed. Mpira ambao ulionekana kuwa na madhara, na ndio hapo namsifu goalkeeper kwamba alikuwa anaona eneo la katikati lina congestion ya watu, lina watu wengi, lina kugombania mipira. Na ukitaka kujua hilo, angalia pia kadi nyingi za njano zimetoka katika eneo hilo la midfield kwa sababu kulikuwa kuna mvutano, kulikuwa kuna bato kubwa sana.
kabisa.
Kwa nani wa kuswitch uwanja? Yaani tunashambulia vipi baada ya kuona katikati kuna idadi kubwa sana ya watu, kuna kugombea mpira? Ilikuwa ni kupata akili ya ziada ya kama goalkeeper Diarra ambaye yeye akianzisha mashambulizi alikuwa anapiga kuelekea pembeni. Na ukiangalia goli ambalo wamefunga Yanga ilikuwa imeanza pass kutoka kwake, touch ya Farid anaingia, wao anashindwa kumblock vizuri, anaingia anaiacha pass kwa Mayele ambaye anapiga shuti, goli. Kwa hiyo ilikuwa ni namna ambayo unaweza kumsifu goalkeeper. Na siku hizi wanasema katika soka la kisasa ambaye anaweza kaamua namna ya kushambulia ni goalkeeper. Wanakuwa ni kama masweeper, au wanaweza kawa wanasema ni watu ambao wanasema dancing inaanzia kwao.